Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika hatua hii muhimu ya kihistoria ya uzinduzi wa Samia Bond, ningependa kutoa ufafanuzi kuhusu Samia Bond, yaani hati fungani hii kupewa jina la Samia Infrastructure Bond. Jina hili sio tu ni heshima kwa uongozi wake imara, bali ni ishara ya dhamira yenu viongozi wetu ya kuleta mabadiliko ya kweli katika sekta ya miundombinu na uchumi wa taifa letu. Samia Infrastructure Bond ni alama ya utambuzi wa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha uongozi wa kipekee katika kubuni na kutekeleza mikakati inayolenga kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Jina hili linawakilisha nguvu ya uongozi wake katika kukuza uchumi na ustawi wa taifa letu, na pia linakuwa chanzo cha motisha kwa vizazi vya wanawake na vijana nchini Tanzania. Na leo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utaona kina mama wakiwa hatua ya mbele kabisa katika ununuzi wa hati fungani hii, utawaona leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, viongozi wetu tangu mlipochukua madaraka mmeonyesha dhamira ya kipekee katika kuboresha sekta ya miundombinu. Uamuzi wa kuanzisha Samia Infrastructure Bond ni sehemu ya mikakati ya kuendeleza miundombinu ya barabara, elimu, afya na nishati katika maeneo mbalimbali nchini. Jina hili linathibitisha kwamba huu ni mradi unaoendeshwa kwa maono yake mwenyewe Rais wetu Dr. Samia ya kuhakikisha maendeleo ya taifa yanakuwa endelevu na kugusa kila sehemu ya jamii. Samia Infrastructure Bond ni muhimu sana kwa makandarasi wazawa wa Tanzania, na jina hili linawakilisha ahadi yake ya kuunga mkono na kuendeleza uwezo wa makandarasi wazawa nchini. Hati fungani hii inawapa makandarasi fursa ya kufanikiwa katika miradi mikubwa ya miundombinu ambayo inachochea maendeleo ya uchumi wa ndani na kutoa ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo, Samia Infrastructure Bond inawakilisha juhudi zake za kipekee katika kuhakikisha Tanzania inafikia malengo yake ya maendeleo kupitia ushirikiano wa sekta ya umma na sekta binafsi. Hii ni sehemu ya dhamira yake ya kuleta maendeleo na mabadiliko ya kimuundo na kiuchumi kwa taifa letu.